Mimi Susan Peter Masele na Joyce Bista Sokombi ambao ni wabunge wa viti maalum wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya bunge hili la 11 kufungwa, tutashirikiana na wanawake wa chama cha NCCR Mageuzi katika kulitumikia taifa. Narudia tena. Baada ya bunge hili la 11 kufungwa, tutashirikiana na wanawake wa chama cha NCCR Mageuzi katika kulitumikia taifa. Ndugu wanahabari, sababu zipo za kuweza kuzungumzia hapa na nyingine hapana, hasa ukizingatia utu wa mwanadamu. Nafikiri naeleweka. Kuna sababu zinazotusukuma kutoka Chadema na kuna sababu zinazotuvutia kwenda NCCR Mageuzi. Hapa nguvu ya msukumo ni hasi, bali nguvu ya mvuto ni chanya. Sababu zinazotusukuma kuondoka Chadema tutazieleza kwa kifupi, kwani mengi yameshawekwa wazi na baadhi ya wabunge na viongozi wengine wa chama. Sababu ya kwanza, kutokuheshimu katiba ya chama ilihali msingi mkuu wa kuanzishwa kwa mageuzi ya mfumo wa vyama vingi ni vuguvugu la kudai katiba mpya ya Tanzania. 2, demokrasia kutotekelezwa kwa vitendo ndani ya chama. Kwa mfano, kukiukwa kwa haki ya kusikilizwa kabla ya kuhukumiwa. Mfano, wabunge wenzetu wanne ambao ni Mheshimiwa Wilbert Lwakatare, Mheshimiwa Joseph Selasini, Mheshimiwa Anthony Komu na Mheshimiwa David Silinde kufukuzwa wanachama bila kusikilizwa. Natural justice iko wapi? Ambapo haki hiyo ipo ndani ya katiba ya chama. Kukiukwa kwa haki ya kuhoji matumizi ya michango na fedha za ruzuku. Mfano, sisi wabunge wa viti maalum kila mwezi tulikuwa tunachangia chama 1,550,000 tangu mwezi Januari 2016 mpaka mwezi Aprili 2019, ambapo ni miezi 40. Hivyo kila mmoja wetu amechangia chama takribani shilingi milioni 62. Ambapo wabunge wa viti maalum tupo 37, hivyo tumechangia zaidi ya bilioni 2.2. Hoja yetu, hatulalamiki kuchangia, ni wajibu wetu na katiba inatutaka hivyo. Hoja, fedha hizi matumizi yake hayajawahi kuwekwa wazi na haturuhusiwi kuhoji popote. Tatu, sababu ya tatu hiyo, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa ni wanaume, na hivyo kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Narudia tena, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa wanaume, na hivyo kuweza kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Ndani ya Chadema kuna mgawanyiko mkubwa unaotokana na baadhi ya watu kujiona wao ni bora kuliko wengine, na kwa bahati mbaya sana jitihada zote za kutaka kuondokana na hali hii ili tubaki tukiwa wamoja tunapoelekea uchaguzi mkuu zimeshindikana. Tano, ndani ya Chadema kuna makundi ya kibaguzi hadi bungeni. Kwa sisi wabunge, uchangiaji katika vikao vya bunge unaenda kwa kufahamiana, na wengine tumefanywa wapiga makofi na wanaoitwa wabunge maarufu, yani superstars. Narudia, ndani ya Chadema kuna makundi ya kibaguzi hadi bungeni. Kwa sisi wabunge, uchangiaji katika vikao vya bunge unaenda kwa kufahamiana na wengine kufanywa wapiga makofi na wanaoitwa wabunge maarufu, yani superstars. Ndugu wanahabari, sababu zinazotuvutia kwenda NCCR Mageuzi ni mfano wake wa kuendesha chama kama taasisi. Moja, itikadi yake ya utu ambapo msingi wake mkuu ni haki za binadamu. Mbili, katiba yake ambayo ni hii hapa, na katiba yake pamoja na mengi mazuri yaliyopo imewekwa wazi usawa wa kijinsia. Mfano, Makamu mwenyekiti wa taifa na katibu mkuu ni wanawake na kuwa chama cha mfano hapa nchini kwa usawa wa kijinsia. Tatu, katiba na kanuni za uendeshaji chama zimeziba mianya ya uvunjifu wa amani ndani ya chama na nje ya chama, hivyo kulinda amani ya nchi. Nne, utulivu wa kisiasa ndani ya chama. Tano, chama kimeweka maslahi ya taifa mbele kwanza kabla ya maslahi ya chama na mengine yote. Kwa mfano, chama kimejikita kwenye kuboresha elimu kwa Watanzania kwa hoja na vitendo. Mabadiliko mengi yanayofanywa kwenye sekta ya elimu na serikali ya awamu ya tano inatekeleza sera za NCCR Mageuzi. Aidha, tunachukua nafasi hii kuwatakia Watanzania wote heri ya sikukuu ya Idi Mbaraka. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Imetolewa hapa jijini Dodoma na sisi Susan Peter Masele.
Na Joyce Peter Sokombi.